Leo tutazungumza kuhusiana na kitu kinaitwa cryptocurrency, lakini cryptocurrency hii leo nitazungumza kwa maneno laini kidogo au kwa maneno rahisi zaidi. Na katika cryptocurrency hatutazungumza kuhusiana na habari za Bitcoin, hatutazungumza kuhusiana na habari za Ethereum, habari za Binance, hapana. Leo tutazungumza kuhusiana na kitu kinaitwa meme coin. Nafikiri kama ni mtu ambaye unaanza kufuatilia kitu kinaitwa cryptocurrency au ni expert wa cryptocurrency, basi utakuwa umekutana na hiki kitu kinaitwa meme coin. Meme coin ni kitu gani? Meme coin hizi ni cryptocurrency au ni sarafu digitali ambazo mara nyingi sana zinaundwa kulingana na ucheshi, aidha utani au umaarufu wa kitu fulani au umaarufu wa watu fulani. Zeni wanaamua kukaa na kutengeneza kitu kinaitwa nini? Meme coin. Na hizi meme coin mara nyingi sana zinaundwa kwa malengo tu ya mzaha na pasipokuwa na lengo thabiti au direction inayoeleweka kama ilivyokuwa kwa coin nyingine kama vile Bitcoin, Ethereum, Binance, Solana. Sawa, lakini hizi meme coin zenyewe ni tofauti kidogo. So kwa leo ninaanza kuzungumza kuhusiana na sifa za hizi meme coin. Moja kati ya sifa kuu ya hizi meme coin, mara nyingi sana huundwa pasipokuwa na lengo maalum au huundwa kwa umaarufu wa jamii fulani. Mfano, unakuta kuna kikundi fulani Twitter kinajiita jina fulani, then kinaamua kutengeneza project fulani, sawa, kwa ajili tu ya fans wao, tunafahamu, au kwa ajili tu ya watu fulani. Kwa mfano tutakumbuka kwamba sasa hivi mwaka 2025 kuna coin inaitwa Trump coin. Hii ni meme coin ambayo imeundwa na kampuni ya Trump ili mradi tu kusapoti community ambayo inawaunga mkono. Si unafahamu eh? Mfano wa memes hizo. Kwa hiyo zinaundwa kulingana na umaarufu wa kitu fulani au umaarufu wa jamii fulani. Na jambo la pili, moja kati ya hizi sifa za hizi meme coin ni kwamba matumizi madogo ya msingi. Yaani matumizi madogo ya msingi ni kwamba hizi meme coin ni kwamba zinaundwa kwa mfumo wa utani. Kwa hiyo hata katika matumizi yake mara nyingi sana halina ile purpose, matumizi makubwa kama ilivyokuwa leo hii inavyotumika USDT au leo hii inapotumika Bitcoin au Ethereum. Kwa hizi zenyewe zinakuwa hazina yale matumizi ya msingi. Kitu cha tatu katika sifa za hizi meme coin, kitu cha tatu katika sifa za hizi meme coin ni kwamba bei za hizi meme coin zinayumba sana. Yaani bei ya meme coin kubadilika ndani ya dakika 5 au kufluctuate ndani ya siku moja ni kitu cha normal kabisa, kwa sababu hizi zinategemea popularity ya kitu fulani au popularity ya watu fulani. Kwa hiyo ule umaarufu unapoanza kushuka au unapokuwa unapotea, hizi meme coin zinapoteza na zenyewe thamani kwa ukubwa sana au kwa haraka zaidi. Unafahamu eh? Yaani zina fluctuate kwa muda mfupi sana, tofauti na fluctuation ambayo inaweza ikatokea pengine kwenye coin kama vile Binance, coin kama vile Bitcoin, coin kama vile USDT. Unafahamu hizo tunaita ni stable coin kama USDT. Kwa hiyo zenyewe hizi stable coin hazi fluctuate kwa ukubwa huo, lakini hizi meme coin kupoteza thamani ni muda mchache sana na muda mchache sana unakuta zimepotea kabisa kwenye market. Mfano, mimi mwaka 2022 nilinunua almost meme coin kama 200 hivi ambazo unaziona hapo. 200 meme coin 200. Lakini leo hii nikiangalia kwenye dashboard yangu, kipindi kile zilikuwa zinasoma dola zaidi ya 40,000 nafikiri, lakini leo hii zinasoma kama dola 20, tunafahamu, au dola 30. Kwa hiyo unakuta zile thamani ya hizi meme coin zote zimepotea. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sifa ya hizi meme coin. So sababu nyingine ya mwisho au sifa ya hizi meme coin ya mwisho ni kwamba hawa creators wa hizi meme coin au hawa waundaji wa hizi meme coin wanazitengeneza kwa idadi kubwa sana, yani total supply yake inakuwa ni kubwa. Kwa mfano coin unakuta ina trillion of coins, sawa, ina Ina billion of coins, sawa, ambazo zimetengenezwa na zipo kwenye supply ya hiyo coin. That's why coin zinapokuwa na supply kubwa, price yake inakuwa ni ndogo sana. Ndio maana utaona katika meme coin nyingi price yake inakuwa ni ndogo kulinganisha na hizi stable coin. So nikupe mfano wa hizi meme coin. Moja ambazo tumeizoea sana ni Dogecoin. Dogecoin ni meme coin. Kwa hiyo ukiangalia upandaji wa Dogecoin ulipanda sana pale ambapo pengine huyu Elon Musk alipo tweet, unafahamu, alipo push pengine sawa, au alipo iposti kwenye Twitter, hii Dogecoin ilifanya ilipump sana. Lakini pia tunakutana na kitu kama inaitwa Shiba. Pia Elon Musk alivyo tweet, akifanya kitu fulani, hii Shiba inakuwa inapata volume kubwa sana. Ile ni effect ya umaarufu wa community ambayo imeanzisha hii Shiba. Sawa. Coin zingine ni kwa mfano tunaita hizi Flock, kuna Pig, sawa. Na sasa hivi kuna coin inaitwa Trump Coin. Trump Coin wote tutakuwa ni mashuhuda, ambayo imetengenezwa wiki hizi kadhaa zilizopita. Ni kwamba imeingia kwenye market ikiwa dola 7. Ndani ya masaa kadhaa imepanda mpaka dola 20. Ndani ya siku moja imefika dola 50. Ndani ya siku nyingine Trump imefika mpaka dola 80. Sawa? Lakini baada ya Trump kutoa speech au baada ya Trump kuapishwa, wote tumegundua au tukija kuangalia kwenye hii Trump coin tunaona kabisa imeanza kuwa down. Kwa nini inakuwa down? Kwa sababu watu wengi sana walinunua Trump coin wakitegemea popularity ya Trump before hajaapishwa, lakini sasa hivi ameshaapishwa, kila mmoja anapata ile hofu kwamba hii itashuka. Kwa hiyo anaiuza, anaiuza, anaiuza. Kwa hiyo kile kitendo cha kuuza ile Trump coin inafanya price ya coin finally i drop. Kwa hiyo investor wanatoa amount zao kwenye walio invest kwenye hiyo Trump coin. Kwa hiyo ni moja kati ya coin ambazo tunatakiwa kuziangalia sana, na nimeona watu wengi sana wameinunua hii Trump coin. So hizo ni moja kati ya sifa za hii naita meme coin. So tuendelee tuzungumze kuhusiana na faida. Hizi coin zina pande mbili. Kuna faida ya kununua meme coin au kufanya trading na meme coin, lakini pia kuna hasara. So naomba nianze na faida. Faida za hizi meme coin. Moja kati ya faida ya meme coin ni kwamba urahisi wa kuingia sokoni. Kwa maana gani? Hizi meme coin mara nyingi sana zinauzwa kwa bei ya chini. Kwa investor wa aina yoyote anaweza aka press trading then akapata oda yake au akapata hizi coin zake za kutosha, kwa sababu hizi coin zinauzwa kwa price ya chini sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una dola 10 au una dola 100 au una dola 1,000 au dola 100,000 ukaingiza tu kwenye market unapata coin nyingi tofauti na utakapoenda kununua hizi stable coin. Aidha kwa dola 100 utakapoenda kununua Shiba Inu utapata coin nyingi ukilinganisha na hiyo dola 100 ukaenda kununua Bitcoin. Kwa hiyo Bitcoin utapata kidogo. Kwa hizi ina advantage katika urahisi wa kufanya nini? Wa kununua. Lakini jambo la pili ni una uwezekano wa kupata faida kubwa. Uwezekano wa kupata faida kubwa ni kwamba unaponunua coin yoyote katika price za chini alafu zikawa nyingi, hii coin inapopata thamani au value yake inapopanda, una uwezekano wewe ukapata faida kubwa zaidi. Mfano, umenunua let's say coin kwa 0.1, sawa, umenunua coin mia elfu moja, then hii coin ikapanda mpaka kufikia dola 1, sawa. Kumbuka utatengeneza zaidi ya dola 100,000 kutoka kwenye coin za dola 100. Tunafahamu. Kwa urahisi wa kutengeneza faida ni mkubwa sana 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 sana. Na sote tutakuwa mashahidi. Watu wengi sana wamepiga hela kwenye Shiba, watu wengi sana wamepiga hela kwenye Dogecoin, watu wengi wamepiga hela kwenye Flock na coin zingine, kwenye Pepe pia watu wametengeneza hela nyingi sana. Hiyo ni mfano wa hizi memes coin. So tuzungumze kuhusiana na hasara za hizi meme coin. Hasara ya kwanza ni kwamba ukosefu wa thamani ya msingi.
Yaani kwa sababu hizi coin ukiangalia ni kwamba mara nyingi sana zinategemea ile msukumo kutoka kwenye jamii fulani au msukumo wa watu fulani. Kwa hiyo hao watu watakapoacha kuisupport hiyo, ni lazima project ife. Kwa hiyo wanatengeneza project kwa madhumuni ya kupump tu au kwa madhumuni ya memes au kwa madhumuni ya kitu ambacho si cha msingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku hicho kitu kinapoisha, ile coin inakuwa imekufa. Kwa hiyo kama coin inakufa, thamani yake unakuta hakuna. So nitakuonesha baadhi ya coin ambazo zimepoteza popularity na sasa hivi zimebaki zero kwa sababu project zake zilikuwa ni za muda mfupi, then watu wamedump coin. Yes, hiyo ni moja kati ya hasara ya kununua nini meme coin. Lakini sababu ya pili ni kwamba mabadiliko ya bei ya haraka sana. Tunaita ile hizi coin mara nyingi sana zinapanda kwa muda mchache sana, lakini pia zinashuka kwa muda mchache sana. Kwa hiyo kama utakuwa hauna target kwamba uliinvest kiasi chako utategemea kwamba ita drop tena ita rise kama inapofanya Bitcoin, katika memes coin utakuwa unapoteza a lot of money. Kwa hiyo kwa sababu bei yake leo hii utaikuta ina dola pengine ununuzi wake ni dola 10, kesho kuikuta ununuzi wake ni dola 0.1 ni kitu normal sana. Kwa hiyo kama umeinvest dola zako 10,000, dola zako 1,000, kuzipoteza ni rahisi na haraka kuliko sehemu yoyote ile. Sawa, kwa sababu price yake mara nyingi hupotea kwa muda mchache sana. Lakini kitu kingine ni kutengenezwa kwa project fake. Kutengenezwa kwa project fake. Kwa maana gani? Ukitizama hizi tumesema zinatengenezwa kulingana na uvumi. Mfano leo hii Trump au hii wiki Trump ametengeneza meme coin yake ya Trump coin. So ukitizama kuna Trump coin zaidi ya 20 ambazo zimetengenezwa, ambazo hizo tunaita ni project fake, sio ile original ya Trump. Hizi ni project fake. Kwa hiyo kama mtu ambaye haufanyi investigation nzuri au hauna uwezo wa kuchambua soko la cryptocurrency vizuri, ni rahisi sana wewe kuingia katika mitego hii na kununua coin ambazo ni fake. Kwa hiyo pia watu wanatengeneza coin tofauti tofauti. Kwa mfano ile Shiba, watu walitengeneza Doge Shiba, sijui Baby Doge, project kama hizo. Sawa, hizo tunaita ni fake au project ambazo zimekopi ile original project. Kwa hiyo project za udanganyifu zinatokea nyingi na ambazo watu kwa kiasi kikubwa zinapelekea watu kupoteza hela nyingi sana. Kwa hiyo ni vyema ukawa makini katika ununuzi wa nini wa hizi meme coin. Point ya mwisho nataka nizungumze ni kwamba hasara za hizi meme coin ni kwamba zinategemea sana umaarufu. Kwa hiyo umaarufu unapopotea na hizi project ndipo zinakufa. Unafahamu? Na hizi project ndipo zinafanya nini? Zinakufa, au hii meme coin zinakufa. Kwa kama ulinunua za dola 10,000 zimeshuka ziko dola 1, ukitegemea kwamba itakuja kupanda hii meme coin, hilo ni kupe matumaini ya asilimia 2 kwamba hiyo coin inaweza ikarudi tena kwenye market, kwa sababu umaarufu wake tayari umeshapotea. Tumeona coin nyingi, coin kama Shiba, coin kama Moon, ile tulikuwa tunaita nafikiri ilikuwa ni Moon. Coin zilikuwa nyingi sana 2022, zote zimefanya zimepotea kwa sababu ya umaarufu wake umefanya nini? Umekwisha. Kwa hiyo ni moja kati ya hasara za kuwekeza kwenye meme coin. So kitu ambacho nataka kushauri hapa ni kwamba pindi unapotaka kufanya investment kwenye hizi meme coin, kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Cha kwanza, fanya utafiti. Sawa, fanya utafiti kwa maana ya kwamba ifuatilie coin, then soma project ya coin. Sawa. Pia kwenye hizi coin kuna kitu kinaitwa roadmap. Angalia roadmap yao ikoje, lakini sifa za hiyo coin au umaarufu wa hiyo coin ambayo unainunua, je, ina umaarufu kiasi gani? So kama utakuwa mtu wa mwanzo kuinunua ikiwa bado ndo inachanua au inatafuta umaarufu wa kutosha, ukajiridhisha, basi automatically lazima utengeneze pesa. Sawa. Lakini kama utanunua coin ambayo haina umaarufu, automatically lazima uta lose money. Unafahamu? Lazima utapoteza pesa kwa sababu umenunua kitu ambacho hakina umaarufu. Unafahamu? So Na pia kitu kingine katika investment yoyote ile au hizi investment ya memes, invest what you can afford to lose. Invest kile kitu ambacho uko tayari kukipoteza, tunafahamu. Lakini pia ni kushauri ambaye wewe ni investor mpya au investor ambaye unajua cryptocurrency, invest hizi memes, lakini pia invest pia katika hizi kwenye main coin kama vile Bitcoin, Ethereum. So invest pia katika sehemu hizo. Lakini pia kitu kingine ambacho hili litakuwa somo la wakati mwingine ni kwamba soko la cryptocurrency siwezi kulitofautisha sana na forex. Sawa, siwezi kulitofautisha kwa sababu cryptocurrency pale unapochelewa wewe kuichukua faida yako na market ikashuka chini, tayari umelose. So unapofanya investment pengine umeweka kiasi chako kwenye cryptocurrency, inapopanda aidha 100% ya kile ambacho umekiinvest, unatakiwa pengine out kwenye market. So kuna njia nyingi za kutrade cryptocurrency, so hilo litakuwa somo la wakati mwingine. Asanteni.